Kiukweli labda naweza nikasema kwamba meseji yake imefika, hamna shida, kwa sababu kila kitu kinaletwa na Mwenyezi Mungu, na kama Mwenyezi Mungu aliweza kuniletea hata hawa walioweza kunipa ubalozi, basi hata huyo mume au bwana ataletwa tu kwa nguvu hizo hizo. Mimi naamini sana katika Mungu.
Sawa. Kwa hiyo huwa unafanya maombi ya kuomba mume.
Ya kila binadamu, na hiyo ni ndoto ya kila mwanamke.
Sawa.
Mwanamke yoyote, hiyo ni ndoto yake kubwa sana. Kwa hiyo katika maombi yangu yote lazima hilo waga niliweke.
Sawa na
Ni muda gani maombi yako kuomba?
Haya, na muda mrefu kidogo, lakini siwezi kumpangia Mungu atayajibu lini. Siku itakapotokea ataniweza kunishushia. Mkisikia natangaza harusi, jamani ndugu waandishi wa habari, mjue maombi yangu yatakuwa yamejibu.
Unatamani maombi yako yajibiwe ndani ya muda gani kama ungekuwa na uwezo?
Mimi hata ingekuwa kesho, sina shida, niko tayari.
kuongezea hapo, unatamani upate mwanaume wa aina gani?
Yoyote tu, ili mradi anapumua, lakini pia awe anamjua Mungu. Kwa sababu usije ukapata mtu ambaye ni mfu, hapana. Ila awe yani ana hofu ya Mungu, lakini pia hapo hapo awe ni mtu ambaye yani ni mchapakazi jamani. Yani kwa kifupi asije akawa tu malio. Umeelewa? Awe mchapakazi, anipende mimi na kazi yangu ninayoifanya, anithamini mimi na kazi yangu niliyokuwa nayo.
Johari ukimalizia kabisa, ni mubaba au hata kibenteni? Ni mubaba au hata kama ni kisa?
Yani siwezi yani hapo siwezi kumention yote atakayekuja.
Kwa maana hiyo, status relation yako ikoje? Upo single au upo kwenye process za kumtafuta huyo mtu?
Yani sisi kwa utamaduni wetu wa Kitanzania jamani, kila mtu ambaye hajaolewa yuko single. Hilo ndo mimi naamini. Kwa sababu familia yako bado haijala mahali yoyote na wala hawamjui mtu wako. Kwa hiyo vitu vingine inakuwa ni uhuni tu wa watu. Lakini kama mtu hujaolewa lazima uwe uko single. Mimi binafsi jamani napenda kusema kwamba niko single.
Madam Johari, kuna nadhani huwa unapita kwenye mitandao ya kijamii na currently tumeona kuna mdada anasema wazi wazi kwamba yeye hayupo tayari kudate na mwanamume ambaye hana pesa. Anatanguliza pesa kwanza na bado ni binti. Je, ungeweza kumshauri nini pengine kwa maisha yake ya baadaye?
Ningeweza kumshauri kwanza, cha kwanza ukisema ni binti na maana kwamba umri wake ndo umemtuma yeye aseme vile, lakini sio maisha. Ukifika kuna umri unafikia mtu unakuwa umesha haso sana na vitu vingi sana. Kwa hiyo inafikia muda, yani huwezi kutazama vitu vingine vingi, wewe unachoangalia ni maisha yako yaende. Na maisha ya leo mimi bado naona watu wanaosema kwamba mtu mpaka awe na hela. Katika maisha ya leo binti unatakiwa kwanza wewe mwenyewe upambane, ufanye kazi, utafute hela yako ili na yeye akija awe na hela yake. Mkijumlisha inakuwa hela zenu, si ndio? Basi hilo ndo lilokuwepo.
Johari, wewe ni kioo cha jamii, kwa kile ambacho kina trend kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na wadogo zako au mabinti ambao inasemekana wanamgombania Mwijaku. Wewe una ushauri gani kwa hao wadogo zako kwa kile ambacho umekiona? Na je, by the way tunafahamu pia ni mume wa mtu. Je, kwako ilisha kutokea moment kama hiyo kagombania bwana?
Hapana, katika maisha yangu sijawahi na sitegemei kufanya kitu kama hicho. Nachoweza kuwashauri wadogo zangu, kwa sababu naweza nikasema wale ni kama wadogo zangu, lakini pia napenda kuwashauri pia na watu wengine wenye umri au lika kama lile, kwa sababu ndo tuseme ni kama ni aina ya maisha ambayo watu wako nayo. Napenda kuwashauri kwamba usimnyanyase mwenzio kwa sababu ya mtu, kwa sababu wote wale wote wawili yule mtu sio wao, au siwezi kujua mtu wao ni nani. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu ni kwamba wanawake, ifikie muda tupendane, tushauriane, tuambiane tu vizuri. Bwana huyo mimi wa kwangu kwa nini umemchukua? Umeona? Sasa mpaka mkifanyana unyama, mkifanyana nini, haya maisha yana leo yana kesho, kwa sababu hata mkifanyana kwa sababu ya mwanaume, kesho na kesho kutwa wewe mwanaume atakuacha wewe, utaweka wapi sura yako? Kwa hiyo hebu tuwekeni akiba ya kesho, hatujui kesho yetu. Kwa hiyo kama hatujui kesho yetu, tusifanye vitu ambavyo vinafikia mpaka tunamkufuru Mwenyezi Mungu. Hivyo vitu tusifanye.
Tumemaliza.
Lakini pia napenda sana kuwaambia jamani, tupunguze matatizo mengi. Yaani sasa hivi hamna chochote kitakaweza kufanyika bila dawa ya mbu. Yaani dawa ya mbu ndo kila kitu. Kwa hiyo hata ufanyeje, yaani ni bora tu unajua vitu vingine vinakuja kufanya, unajua pia malaria zingine zinaingia kichwani jamani. Mtu anaumwa sana mbu, mwisho wake anapata malaria. Sasa wewe unaweza kujiona mzima, kumbe una matatizo. Kwa hiyo kidogo tujitahidi tutumie dawa za mbu ili tupunguze matatizo mengine ambayo yanakuwepo. Ongea basi timisha ili nifunge. Au kadada una neno la kuongea? Unataka kuongea? Unataka kuongea kitu kadada?
Okay, asanteni sana kwa neno la mwisho.
Hitimisha, mimi nitafunga.
Napenda kuahidi baada ya hapa tutatoa zawadi kwa watu wote waliokuja. Kila mtu atapata zawadi yake. Kwa hiyo tunashukuruni sana.
Ngoja nashukuru.
Karibuni sana. Karibu.
Jamani, napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana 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 kwa waandishi wa habari. Jamani, tulieni kidogo tumalize. Napenda kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa waandishi wa habari. Napenda kuwashukuru sana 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 kampuni yangu, staff wenzangu, viongozi wenzangu na pia bila kusahau meneja wangu kutoka Empire Lokoma. Lakini pia napenda kuwashukuru waandishi wote wa habari. Napenda kushukuru vyombo vyote ambavyo vimeweza kufika hapa. Wote nawashukuru na wathamini, lakini pia napenda kuwashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu bila wao nisingefika hapa nilipo. Lakini pia napenda kuwashukuru pia wasanii wenzangu, lakini bila kusahau jamani, pia mimi napenda sana kuwashukuru maadui zangu kwa sababu wao ndo wananifanya mimi nipambane. Bila wao siwezi kufika hapa kwa sababu wao ndo wananifanya mimi nisilale, nipambane sana ili kusudi niogope kwamba nikishuka itakuwaje, nitawapa nafasi. Kwa hiyo maadui zangu nawashukuruni sana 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 sana, tuendelezeni ili mimi nifike juu zaidi. Asanteni.
Pia balozi wetu angependa kutoa zawadi, na zawadi hizi atazitoa kwa mfumo wa maswali. Tutakuwa tunauliza maswali na atakayejibu balozi wetu atampatia zawadi. Swali letu la kwanza kwa yeyote atakayejibu. Unampenda Johari akitumia uhusika gani katika movie zake?
Hilo swali umelenga kwa nani sasa? Kwa waandishi?
Kwa waandishi, kwa mtu yeyote.
Kwa mtu yoyote.
Karibu.
Wanauliza kwa nani? Jamani, kweli niliwa
Napenda akiigiza akiwa na majonzi, akiwa analia.
Jamani, kwa unapenda nilie kila siku. Mimi nijue unataka sasa hivi na mimi niigize vingine, yani niache kuigiza kulia. Box za dawa zile ziko wapi?
Okay. Hongera sana dada, karibu mbele upokee zawadi yako. Okay.
Ngoja ongea kuelezea kwanza dawa.
Swali jingine, ukiachana na ustaa wa Johari,